There's so much stigma in men reporting cases due to the stereotype that we have ya kuwa mwanamume hawezi dhulumiwa, lakini mwanamume pia wanadhulumiwa tena sana. Umeona? But the problem is the reporting. They don't report. It's underreported. You'll find that mwanamume ataogopa kwenda polisi aseme amebakwa. Anaambia sasa wewe sasa mwambia sasa wewe mwanamume mzima si umeletwa nyama alafu unasema umebakwa.
Mwanamume mzima wewe.
Si wanakuwa anasema hivyo? Ah, nani uongo? Kusema kweli, men are raped. Men do get raped by a woman. Because the consent part, the important part, the key word is the consent. Key word is consent.
Kuna hiyo kuwa raped na kuna wengine wanakuwa sodomized.
Yes, sodomized. It's the same as rape, kwa sababu rape it can either be kwa mwanamume ni bora tu ameingililiwa, si ndio? Ama ameingilia lakini kwa hakupeana idhini ya kuingilia, umeelewana?
Idhini, yeah.
Sasa men don't report hizi kesi, alafu utaona wanalalamika, wanasema boy child wameachwa pale. But most of the organization, they go with data that is given from us. So they find the rate of women reporting cases are so high than men because men don't report their cases, their first cases.
Kweli.
Sasa una find wao wana sheria, they will always go with statistics of what is given on the ground. So kama wanaume wenyewe hawaripoti, wanatarajia watatetewa na nani?
Ndio hapo sasa.
Unaelewa? So they don't report cases. Mwanaume wanapigwa na wake zao kwa ndoa na hawaripoti. Unaona? Wanapigwa kupigwa na hawaripoti. Unaona? Wanaume wanatukana na wake zao na wananyamazia.
Wake zao, yeah.
Ile siku atainua mkono yeye kumpiga yule mwanamke, utaona amefungwa.
Mwanamke ashakwenda kuripoti kitambo, sisi tuko haraka sana.
So what we are saying is men should encourage each other to report when something is done to them. When her harm is perpetrated to them, they should encourage.